الحمد لله على ما شرع من الدين وهدى به إلى الصراط المستبين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطاهرين وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. Baada ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwatal iman, katika darasa yetu ya jana tulianza kueleza anwa'ul hadath, sampuli za hadath na vigawanyiko vyake. Tukaeleza kuwa hadath inagawanyika kwa upande wa ulama wengine mara tatu, ikiwa ni hadath ndogo, ya kati na kati na hadath kubwa. Na ulama wengine wamegawanya hadath mara mbili, wakasema hadath ni asghar na akbar peke yake. Na wote wanarudi pale pale kwa sababu kila mmoja amegawanya kulingana na mtizamo na ama angle ambapo kwamba ameangalia ile jambo. Yule ambaye ameangalia hii hadath ambapo kwamba tulisema maana yake ni shay'un i'tibariyun yaqumu ala albadan, ni kitu ambacho kwamba ni cha kuimagine kinasimama juu ya binadamu na kuwa ni kizuizi kwa binadamu kama yule, kikipatikana kile kitu kufanya ibada fulani na fulani. Kwa hivyo wale ambao wamesema ni hadath asghar na akbar wamesema ikiwa inaondolewa na udhu ni asghar, na ikiwa inaondolewa na kuoga ni hadath akbar. Na wengine wakaangalia kulingana na ile hadath inaharamisha mambo mangapi, ambapo kwamba imeharamisha mambo kidogo ndo hadath ndogo, na haluma jara na hivyo hivyo. Tukaeleza jana alhamdulillah hadath asghar, tukaeleza sababu zinazofanya binadamu kupatikana katika state ya hadath asghar. Kisha baada hapo tukaeleza binadamu akishapatikana na state ya hadath asghar vitu gani vinakuwa ni haramu kwake. Tukataja vitu vinne ambavyo kama vinakuwa ni haramu kwa mtu ambaye kwamba amepatikana na hadath ndogo. Kisha baada hapo tukasema huyo mtu ambaye kwamba amekuwa ni haramu kwake vitu kama hivi, lao atataka kurudi katika hali ya kawaida ili visiwe tena ni haramu vile vitu, anatakaniwa afanye nini? Tukaeleza ni kitu ambacho kwamba anatakana rafa alhadath yake, ainue ama ajitoe katika hali ya hadath, state ya hadath kwa kutawadhi. Tukaelezea maana ya kutawadha, tukaelezea shurutu zake, tukaelezea arkan zake, lakini kwa kuwa wakati ulikuwa umetusonga hatukuweza kumaliza kueleza sunan zake au makruhat zake au mubtilat zake. Na vile vile ilikuwa imebaki upande wa pili wa hadath ambao kwamba ni hadath kubwa. Tukianza kueleza sunna za udhu ambao kwamba ni tuliposimamia jana, sunna za udhu ulama wamezieleza ni nyingi sana. Kuna mmoja katika ulama amezifikisha mpaka 66. Lakini binadamu kila mmoja ajaribu kiasi gani ambapo kwamba aweza kuleta sunna za udhu. Isiyo wewe kila siku watawadhi mara tano, wiki mara, yani kila wiki watawadhi, kila mwezi, kila mwaka, lakini hakuna mabadiliko. Kutawadha kwako ni kule kule, watawadha faradhi peke yake, hakuna sunna unazoziongeza. Au maal asaf mtu aweza kuwa yualeta sunna za udhu wala hajui kama ni sunna za udhu. Kwa hivyo ni kitu muhimu, kwa sababu ulama wasema mtu ambaye kwamba atakuwa yuwachunga sunna si rahisi kuja kuangukia kuacha faradhi. Ikiwa wewe sunna umezishika vizuri, bila shaka na faradhi pia utakuwa waichunga waishika vizuri. Lakini ikiwa wewe sunna huzifanyi, na ina maana pia siku moja itakuja faradhi pia utaweza kuacha. Sunna za udhu ni nyingi sana. Kuna sunna ambazo kwamba ni kabla udhu wenyewe, na kuna sunna ambazo kwamba ni ndani ya udhu wenyewe unapotawadha, na kuna sunna ambazo kwamba ni baada ya udhu. Sunna ambazo kwamba zinatangulia kabla ya kutawadha, miongoni mwao Ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Miongoni mwao ni kuelekea qibla. Sunna za udhu ambazo kwamba ukianza ndani ya udhu unaanza na madmadha, kusukutua. Ile madmadha yenyewe kufanya ni mara tatu, ni sunna nyingine. Madmadha yenyewe baada yake kufuatia istinshaq ni sunna nyingine, kwa kutia maji puani. Kisha istinthar, kutoa maji puani, pia ni sunna nyingine. Hizi kila moja ni sunna, kila moja ifanye mara tatu tatu. Kisha katika madmadha na istinshaq yenyewe kuna njia ambazo kwamba ulama wamezieleza tofauti tofauti. Kwa mtu aweza kuchukua maji na mkono, ile ile teko moja akatia akasukutua, kiliobakia akatia kwenye puani akafanya istinshaq. Wengine wakasema la, akichukua maji afanye madmadha mara tatu, kisha achukue mengine afanye istinshaq mara tatu. Wengine wakasema achukue moja madmadha, achukue nyingine istinshaq, achukue nyingine madmadha, achukue nyingine. Yote hii ni tanawu ya ulama walioeleza katika madmadha, kusukutua na istinshaq. Lakini almuhimu ni wewe uzifanye, hata kama utafanya kwa njia hii njia hii, almuhimu wewe usiwache sunna za udhu, kwa sababu watu wengi leo walalamika kwenye swala yao hawana khushu'. Mtu akwambia mimi naswali lakini sina khushu' kwenye swala yangu. Katika sababu zinamfanya mtu asiwe na khushu' katika swala, kwa sababu wewe hukujiandaa kabla swala yenyewe. Swala yaanza kuanzia kwenye udhu. Ukiwa kwenye udhu wako utakuwa na istihdhar, utakuwa wazileta sunna zote za udhu. Pamoja na sunna za udhu kuna aurad ambazo kwamba zimetajwa na Imam An-Nawawi katika Al-Adhkar, kwa ukiosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh wala tusawid wajhi yawma taswaddu wujuh. Ukiosha mkono, Allahumma atini kitabi biyamini. Ukiosha mkono wa kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi shimali. Yani katika kila kiungo unachoosha, Imam An-Nawawi amekuwekea dua ambazo kwamba zinamenasibishwa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na ikiwa ni dhaifu ama zingine ni hasan, lakini ni katika fadhail a'mal. Wewe kila ukizileta zile dua, kila ukichunga sunna zako za katika udhu, kila kwenye swala yako utakuwa na khushu' zaidi. Na kila ukipuza udhu wako, kila itakuwa ngumu kupata khushu' katika swala. Kwa hivyo ikiwa tunataka kuwa na khushu', kuwa nataka ni present katika swala zetu, ni lazima tujaribu kabla kwenye swala tukiwa kwenye udhu tuangalie sunna tunazoziweza kuzifanya tuzilete. Katika sunna za udhu wamesema ukishaosha uso, ukishaosha mkono ambao ni fardhi, ukishaosha kichwa kuna kupanguza mashikio. Kupanguza mashikio au kuosha mashikio ni sunna na imekuja karibu mara tano. Kuosha mashikio peke yake ni sunna. Unapoosha uso, ukaosha mkono, ukapanguza kichwa, umefika kwa mashikio, kuosha mashikio ni sunna, mara tatu utaosha. Kisha ulama wengine wakasema unapoosha uso pia ni vizuri yale maji uyafikishe mpaka kwenye mashikio, kwa sababu ulama wamekhtalifiana. Je, haya mashikio ni part katika uso au mashikio ni sehemu katika kichwa au mashikio ni kiungo mustaqil, kiko independent peke yake? Ndio ikaja ikhtilafu ya ulama. Wale ambao wamesema mashikio inafuata uso wakasema unapoosha uso pia uoshe na mashikio kabisa. Wale waliosema la, mashikio ni part ya kichwa wakasema unapokuja kwenye kuosha kichwa, kupanguza kichwa, upanguze na mashikio pia. Wale waliosema la, mashikio ni kiungo mustaqil wakasema mashikio ni kiungo mustaqil, kwa hivyo ukishamaliza kuosha uso, uoshe mikono, upanguze kichwa na mashikio utaosha kivyake peke yake. Hiyo tayari imekuwa ni mara sita, mara tisa, mara tatu pamoja na uso, mara tatu pamoja na kupanguza kichwa, mara tatu utayaosha peke yake. Wengine wakaongeza wakasema ni sunna pia katika kuosha mashikio uchukue vidole hivi viwili vidogo, uviweke maji, uchokore ndani ya mashikio, ni katika sunna za udhu. Wakasema pia ni sunna uchukue maji upanguze mara tatu kwa nje, outside the ear. Kwa hivyo hii yote ni sunna. Wewe si lazima ufanye zote, lakini angalia kile unachoweza kukifanya ukifanye. Si kitu ambacho kwamba hakichukui dakika moja dakika mbili. Kwa hivyo kila ukiweza kutunga sunna, kila utaweza kutunga faradhi zaidi. Wakaendelea ulama wakasema katika sunna za udhu ni ufanye kila ambacho kwamba katika madhehebu mengine amekeka ni lazima. Kwa mfano sisi madhhabu ya Imam Shafi'i katika kupanguza kichwa ni yatosha upanguze nywele moja peke yake, utakuwa udhu wako uko sawa. Katika madhhabu ya Imam Shafi'i wewe ukipanguza nywele moja imetosha. Lakini ulama wakasema madamu kuna Imam Malik amesema ni lazima fardhu upanguze kichwa chote, na Abu Hanifa amesema ni lazima upanguze nasia, yani angalau quarter of the head. Kwa hivyo ni vizuri ili utoke katika khilafu, Ili udhu wako uwe umeswihi kwa madhehebu yote, wewe upanguze kichwa chote pamoja, ni vizuri na ni sunna. Katika mambo mengine ambayo kwamba pia yamefaradhishwa na ulama wengine, kwa mfano katika udhu sisi Imam Shafi'i, mtu si lazima anapotawadha asugue kiungo, si fardhi. Wewe ukisoma furudhu wudhui hakuna kuambiwa ad-dalk. Kwa Kiarabu anasema ad-dalk maana yake kusugua kile kiungo. Hii ni sunna kwa sisi, lakini kwa Imam Malik ni fardhi. Wewe ukitawadha ukienda kuchukua maji kwa mfereji yakapita tu kwenye mguu, kwenye mkono bila kusugua, kwa Imam Malik udhu wako haujasihi bado. Ndio Imam Shafi'i tukaambiwa kila kitu ambacho kwamba ni fardhi kwa madhehebu mengine, kwa sisi ni sunna. Na ni nyingi hiyo dalk kusugua, nyingine almuwala. Almuwala manake kufuatiliza kuosha kiungo kabla kile kilotangulia kukauka. Yani kwa mfano mimi nimeosha uso, na baada ya uso nikuosha nini? Mkono. Kabla ya kuosha mkono uso usikauke, yani nioshe mkono kabla uso kukauka. Hiyo ndio maana muwala. Na hiyo ikiwa ni katika hali ya weather mu'tadil, isiwe ni mahali yani weather ni kavu, maji yanakauka haraka haraka, itakuwa hujakosa sunna bado. Ataka na mahali weather, hali ya anga ikiwa mu'tadil kati na kati, ndio inakuwa wewe antaghsila al'udhu qabla an yajifa alladhi qablahu, yani uoshe kiungo kabla kukauka kile kilotangulia. Hii muwala kwa sisi Imam Shafi'i ni sunna, lakini kwa Imam Malik ni lazima. Sisi Imam Shafi'i mtu aweza kutoka nyumbani akatawadha akaosha uso, akawacha uso mpaka kukauka, akaja msikitini akaenda bila kuanza mwanzo akaendelea kuosha mkono. Imam Shafi'i waweza, lakini kwa Imam Malik huwezi. Kwa hivyo ili kutoka kwenye khilaf, unapotawadha utawadhi kuchunga sharti ya muwala, kwa sababu udhu wako uwe msihi kwa madhehebu yote. Ndio hata leo utasikia watu wakienda haji ama wakienda umra, utaambiwa katika tawaf huwezi kuchunga udhu, kwa sababu sisi tumesema jana, mtu udhu wako ukimgusa mwanamke udhu wako wavunjika. Sasa katika tawafu wewe wazunguka wanawake kila aina, wengine hata hawajistiri vizuri. Wewe utafanya nini? Kila ukigusa utaenda kutawadhi, utaketi siku mbili tatu hujamaliza tawafu yako. Ndio ulama wakasema ukienda katika tawaf waqallid madhhab ya Imam Malik, kwa sababu Imam Malik kwake yeye kutangua udhu ni mpaka kuwe na shahwa, mpaka kuwe na matamanio. Sisi Imam Shafi'i mwanamke kikugusa, aidha kuna matamanio aidha hakuna matamanio, udhu wako umeharibika. Kwa hivyo kwa Imam Malik udhu wako mpaka kuwe na matamanio. Kwa hivyo ukiwa kule haji wewe utafuata madhhab ya Imam Malik kwenye kutangua udhu, lakini pia wakati unapotawadha lazima utawadhi kuchunga madhhab ya Imam Malik, ndio ili wewe una udhu ambao kwamba umesihi kwa Imam Malik, ndio ukachunga ule udhu usiharibike kwa madhhab ya Imam Malik. Kwa hiyo sunna za udhu ziko nyingi, adalku, almuwala. Utokea swali mara nyingine mtu kwa mfano akwambia, na hii muwala ni sunna kwenye udhu, na utakuja baadaye kwenye ghusli, kwenye kuoga pia utaona ghusli pia si lazima muwala. Mimi kwa mfano nina hadath ya kuoga janaba, naweza nimekwenda mahali pengine maji nimepata hayakutosha, nimeoga juu peke yake, bado chini, nikaenda nyumbani nikamalizia. Bora ile nia ninuie pale mwanzo, na pale ninapomaliza pia ninuie nia. Mwanamke aweza kuuliza, mimi kwa mfano nimekwenda salon, nimemaliza haidh. Mwanamke akimaliza haidh lazima afanye nini? Aoge, sio? Mwanamke akimaliza haidh ama nifas lazima aoge. Mwanamke amemaliza haidh, amekwenda salon kabla hajaoga. Kuenda salon, amekwenda salon kutengeza nyele. Zile nyele ukizitengeneza kisha baadaye tena uende nyumbani kuoga, utaharibu ile style ya nyele ama utaharibu ile dawa, ile treatment iliyowekwa. Kwa hivyo msichana anaweza kusema mimi ninapooshwa zile nyele salon nimetia nia kabisa ya kuondoa hadath. Tufahamiana? Ameosha nyele salon kabla hajatiwa dawa. Anapoosha zile nyele akatia nia, mimi nawaitu rafa al-hadath al-akbar, nimetia nia kuondoa hadath akbar, aidha ni haidha majanaba. Kisha nyele akaosha, ina maana ile hadath ishaondoka kwenye kichwa. Akipakwa ile dawa yake ama akifanya style yake ya nyele, akienda nyumbani aweza kuoga mwili uliobakia peke yake, si lazima aoge mwili wake wote, kwa sababu muwala, kufuatanisha kuoga ama kutawadha, si lazima katika Imam Shafi'i, lakini ni sunna. Nafikiri wazi. Katika Imam Malik ni lazima kwenye udhu, lakini si lazima kwenye ghusli. Kwa hivyo sunna za udhu zote hizi ukiziangalia ziko nyingi. Ukitembea katika hii tayamun, kwa wewe kila unapotawadha uanze na kulia. Wewe waweza kutawadha leo ukaanza kuosha mkono wa kushoto kisha kuona mkono, hakuna shida, udhu wako uko sawa. Lakini shida iko kuwa umewacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kumfuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alama kubwa ya kuonyesha kwa wewe wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuosha mkono wa kulia kwanza kisha mkono wa kushoto ni katika sunna za udhu, si fardhi. Mtu akitaka aweza kuosha mkono wa kushoto kwanza kisha akaosha kulia, lakini itakuwa amewacha sunna na ameingia kwenye makruh. Kwa hivyo sunna za udhu ambao kwamba hizi ni baadhi ambazo kama tumetaja ziko ndani ya udhu wenyewe. Zingine ambazo kwamba ziko baada ya udhu, tumeambiwa sisi kumaliza kutawadha uinue mikono yako juu. Kuinua mikono peke yake ni sunna. Tena waambiwa uinue mikono mpaka yani makwapa yaonekane. Katika sunna za udhu baada ya kutawadha uinue mikono juu kabisa. Ni katika sehemu za dua ambazo kwamba atakana ukiinua mikono inue juu kabisa. Kisha baada ya kuinua upate sunna nyingine ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Wengine wakasema ni sunna pia kusoma suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, baada ya kutawadha. Wewe vile kile unachoweza, hukuweza kusoma suratul Qadr, angalau hiyo dua usiiache. Dua ile hali pia umeelekea kibla, yani sunna umeelekea kibla, sunna umeinua mikono, sunna umesoma ile dua, sunna umesoma suratul Qadr, sunna ngapi? Kwa hivyo hizo zote ni sunna. Tuwe na bidii kufanya sunna as much as you can. Kwa hivyo sunna za udhu tumesema kuna za kabla udhu, kuna ambazo kama ziko ndani ya udhu wenyewe na kuna ambazo kwamba zinakuja baada ya udhu. Makruhu au makruhatul udhu ni kinyume. Kwa mfano umeambiwa wewe katika udhu ni sunna uoshe mara tatu, wewe ukaosha zaidi ya mara tatu ni makruhu, bali yaweza kuwa haramu ikiwa maji si yako. Kuosha zaidi ya mara tatu ni makruhu ikiwa maji ni ya msikitini, Lakini ikiwa maji ni yako wewe binafsi, ikiwa maji ni yako wewe binafsi ni makruhu kuongeza zaidi ya mara tatu kwa sababu ni israfu. Lakini ikiwa maji ni ya watu au ni wakfu ya watu ni haramu kabisa kuongeza zaidi ya mara tatu na yaqini. Ikiwa una shaka kuna shida. Kwa mfano una shaka, je, nimeosha mara mbili au mara tatu? Haikuna shida, waweza kuongeza. Lakini una yaqini nishaosha mara tatu kisha wataka kuongeza ya nne, ni haramu ikiwa maji si yako. Ni makruh ikiwa maji ni yako wewe. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na israfu. Kwa hivyo katika makruh nyingine ya udhu ni kwa wewe utangulize kushoto kabla ya kulia. Makruh nyingine ya udhu ni kwa wewe uache sunna ambazo kwamba zimetiliwa mkazo katika udhu. Pia makruh nyingine ya udhu ni kwa wewe baada ya kutawadha upanguze ile maji. Kukausha maji baada ya kutawadha ni makruh, unless kuna baridi. Uko mahali mji wa baridi, hauwezi kuvumilia, hakuna hapa makruh inakuwa imesameheka, imeondolewa. Lakini mahali weather kawaida umetawadha kisha kupanguza maji, au wengine wanasema kurusha yani ile maji ukatoa mkono wote, kurusha rusha maji hivi ni makruhu katika makruhati alwudu. Mubtilatul wudu, mambo ambayo kwamba yanaharibu udhu, tumeeleza jana, tumeeleza kwa ni mambo manne. Moja ni kutokwa na kitu kupitia njia mbili. Ya pili tumesema ni kukutana ngozi kwa ngozi ya mwanamume na mwanamke wakubwa ambao kwamba si mahram. Ya tatu tukasema ni kupotewa na fahamu, aidha kwa kulala ama kwa kulewa ama kwa pengine kupandisha pepo ama nini, njia yoyote ambayo kwamba inakutoa katika state ya consciousness yako. Ya nne tukasema kuwa ni kugusa tupu ya binadamu kwa kiganja au kwa tumbo la kiganja ya mkono kwa ndani, au aidha kwa ndani ama butunu la sabi, ama kwa, lakini ukigusa kwa huku au ukagusa itakuwa wewe bado udhu wako uko sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima ikiwa umegusa kwa tumbo la mkono, tumbo la kiganja. Nafikiri mpaka hapo itakuwa mambo ambayo kwamba yamefungamana na hadath asghar tumemalizia. Hadath iliyobakia ni hadath al-akbar, ambapo kwamba kuna hadath ya janaba na kuna hadath ya haidh wa nifas. Hadath ya janaba, janaba maanake kwa lugha ni bu'd, yani aljunub maanake albu'd, kwa wewe umekuwa mbali. Lakini katika sheria janaba ni mtu ambaye kwamba yani, au ni kitendo ambacho kwamba kimepatikana kuingia hashafa ya mwanamume katika tupu ya mwanamke. Aidha yule mwanamume hashafa yake, hashafa manake ni kichwa cha dhakari, kichwa cha dhakari, si dhakari yote, kichwa peke yake cha dhakari ndio kinaitwa hashafa. Hashafa ikiingia katika tupu ya mwanamke inamfanya huyu mwanamume na huyu mwanamke wote wawili wamekuwa na janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, idha iltaqa alkhitananu wajaba alghusl, pindi zitakapokutana Tupu mbili, khitanan kwa sababu umesema khitanan kwa sababu khitan maana yake ni kutahiriwa. Yani kunapotahiriwa ni wapi? Ni kwenye tupu. Kwa hivyo tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke. Kwa hivyo ikikutana tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke kwa kiasi ya kuingia hashafa kamili, ni lazima huyo mtu amekuwa amepatikana na hadath akbar au hadath ya janaba, ni lazima kabla hajataka anakuwa yeye amekuwa katika hadath ambapo kwamba imemharamishia vitu kadhaa zaidi ya hadath asghar. Hadath asghar, hadath ndogo tumesema ni haramu mambo manne peke yake: kuswali na mfano wa swala. Tumesema mfano wa swala, sijatu shukri, sijatu tilawa, khutba ya Jumaa. Hauwezi kuzifanya hizi ikiwa huna udhu. Wewe ni khatibu, umeharibikiwa na udhu, lazima ushuke kwa tawadhi uje uendelee, ama mpishe mtu mwingine. Au wasoma Qur'ani wataka kusoma sijatu tilawa, hauwezi kufanya sijatu tilawa kama huna udhu. Au umepata neema wataka kufanya sijatu shukri, hauwezi kufanya sijatu shukri kama huna udhu. Kwa hivyo ukiwa na janaba inakuongeza zaidi, inakuwa wewe ni haramu kwako wewe kusoma Qur'ani, ni haramu kwako wewe kukaa msikitini. Pamoja na yale manne inaongezeka hizi mbili, zinakuwa mtu ambaye kwamba ana janaba ni haramu kwake mambo sita. Na tumesema aidha janaba inapatikana kwa kukutana mwanaume na mwanamke, au janaba inapatikana kwa kutokwa na manii, hata kama hujakutana na mwanamke. Wewe umelala, umeota, umepata wet dream, ukiamka mambo umeharibikiwa na mambo, itakuwa wewe uko katika hadath ya janaba. Si lazima kwa wewe umelala na mwanamke. Na lau utalala na mwanamke bila kutokwa na manii, pia hadath janaba imekupata. Yani moja katika mawili, aidha ulale na mwanamke kwa maana kulala naye kwa kufanya kitendo cha ndoa. Na kitendo cha ndoa nimesema si lazima dhakari yote, hashafa peke yake. Hashafa ikiingia kamili kwa mwanamke, wewe umepata janaba hata kama manii hayakutoka. Na manii yakitoka umepatikana na janaba hata kama hujakutana na mwanamke. Kwa hivyo haya mawili ndio yanafanya binadamu awe katika janaba, na ni lazima ukipatikana na janaba ujue kuwa haramu juu yako mambo masita. Manne umeshirikiana na yule ambaye kwamba hana udhu, mawili ni special kwako wewe, na pia umeshirikiana na yule ambaye kwamba ni zaidi yako wewe, ambaye kwamba ana haidhi ama ana nifasi. Baada ya hadath ya janaba, hadath kubwa zaidi ya janaba ni hadath ambapo kwamba inajulikana hadathul akbar kabisa, nayo ambapo kwamba inasababishwa aidha na haidhi au inasababishwa na nifasi. Ikiwa wewe umepatikana na haidhi, mwanamke anapatikana na nifasi, katika ile hali ya nifasi anakuwa katika hali ya hadath kubwa ambapo kwamba ni kubwa zaidi ya janaba, kwa sababu mambo ambayo kwamba ni haramu kwake yeye ni zaidi ya yule ambaye kwamba ana janaba. Inakuwa baada ya yale sita tumesema, inakuwa haramu pia wewe kupita msikitini, kwa sababu kuna kukaa msikitini, mtu amekaa msikitini, al-lubthu fil masjid. Na hii kukaa mara nyingine mtu atakuwa na udhuru. Kwa mfano mtu amelala msikitini ilikuwa hana janaba, kisha akapatikana na janaba katika hali ya usingizi wake, lakini ameamka usiku, msikiti ushafungwa tayari, hakuna njia ya kutoka, ikabidi akae msikitini vile vile, hapati dhambi kwa sababu hapa ana udhuru. Au kwa mfano nje kule kuna vita, hauwezi kutoka, huna mahali pengine pa kujikinga isipokuwa ni msikitini, hata kama una janaba hapo utakuwa haruhusiwa kukaa msikitini kwa sababu kuna udhuru. Kwa hivyo mwanamke ambaye kwamba ana haidha ama nifasi ni haramu kwake yeye kupita msikitini, lakini kwa sharti wamesema in khafat talwithuhu, lau itakuwa anachelea kuchafua msikiti. Mwanamke ikiwa ana haidhi ama ana nifas na akawa na hofu kuwa lau atapita ndani ya msikiti atachafua msikiti, kwa sababu damu ni najis na najis haifai kwa msikitini, itakuwa ni haramu. Lakini alhamdulillah hivi sasa yani mwanamke aweza kujifunga vizuri, akajistiri vizuri, akafunga pad zake, akapita msikitini bila kuwa na hofu ya kuchafua msikiti. Hapa itakuwa ile sababu itakuwa imeondoka. Kwa hivyo itakuwa si haramu tena ikiwa amehakikisha kuwa mimi naweza kupita msikitini na sitochafua msikiti. Jambo lingine ambapo kwamba ni haramu kwa mwanamke ambaye kwamba ana haidh ama nifas, ni haramu kwake yeye kufunga Ramadhan au kufunga saumu yoyote, aidha ni sunna ama ni fardhi, ni haramu. Pia ni haramu kwa mwanamke ambaye ana haidh nifas kupawa talaka. Hii si haramu kwake yeye, kwa sababu mwenye kutoa talaka ni nani? Mwanamume, sio? Sasa ni haramu kwa mwanamume kumpatia mwanamke talaka ambaye ana haidhi. Kwa nini iwe haramu mwanamume kumpatia mwanamke talaka katika hali ya haidhi?
Kwa sababu mwanamke ukishampa talaka anafanya nini? Anakaa idda, sio? Mwanamke baada ya talaka yuwakaa eda, na ile eda ni nini? Mtu anasubiri nini eda? Thalathata quru, sio? Anasubiri tahara tatu, au wengine wanasema ni haidhi tatu. Sasa unapompatia mwanamke talaka katika hali ya haidhi, imekuwa ni haramu kwa sababu wewe umemrefushia eda yake. Sasa hapa ni kuchunga hali ya mwanamke usimdhuru, kwa sababu mwanamke ukimwacha katika hali ya tahara, na tahara kama ile hukumu ingilia, itakuwa haidhi yake bado mbili peke yake, umemfupishia eda yake. Lakini kumpatia katika hali ya haidhi, itakuwa ile haidhi haihesabiwi, atahesabu tatu zingine, itakuwa badala ya tatu amekaa haidhi ngapi? Nne. Kwa hivyo ni haramu kwa sababu umemtesa mwanamke. Lakini lau utatoa talaka, talaka itapita. Watu wengine wana pengine madamu ni haramu nikitoa talaka haipiti. Ukimpatia mwanamke talaka katika hali ya haidhi, utapata madhambi wewe kwa sababu umefanya jambo la haramu, lakini talaka itapita. Haya ni mambo kwamba wanawake wengi wana amenipatia nikiwa kwenye haidhi, kwa hivyo talaka haikupita. Imepita. Ama amekupatia kwenye mimba, hata kama uko kwenye mimba talaka kupita haizuiliwi na mimba. Una mimba, una haidhi, talaka yapita. Kwa hivyo talaka ni haramu kwa mwanamume kumpatia mwanamke akiwa yuko katika hadath akbar ambapo kwamba ni haidhi ama nifasi. Ni haidhi ambapo kwamba ni haidhi, nifasi iko kama ni haidhi. Kisha ni haramu pia kwa mwanamume, ni haramu kwa mwanamke ambaye kwamba ana haidhi na nifasi kustarehe na mume wake, yani kufanya tendo la ndoa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, yasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yani ni haramu mwanamume na mwanamke kufanya tendo la ndoa katika hali ya mwanamke yule yuko katika haidhi ama kwenye nifasi, kwa sababu ile ni uchafu watoka, ni sababu ya utajiletea wewe maradhi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatukataza. Na ulama wengine wakasema si haramu tu tendo lenyewe peke yake, hata kitu ambacho kama kinakukaribisha pale. Yani wanasema kustarehe na mwanamke fima baina surrati warukba, yani kuanzia magoti mpaka kwenye kitovu ni haramu kustarehe na mwanamke ikiwa kwenye haidhi, kwa sababu leo wewe utafika kwenye mapaja na kwenye huko chini pia utafika. Ndio ikawa ni haramu kwa sababu usiangukie kule ukaharamishiwa kuanzia huko kwenye magoti. Waweza kufanya mengine, kustarehe naye mengine yote fanya, lakini usifanye tendo lenyewe la ndoa. Si kwa mwanamke akiwa na haidhi asimsongee mwanamume wake, la. Mtu pengine anaamini kwa na haidhi sifai kumgusa kabisa. Wafaa kufanya starehe yako, lakini usifanye starehe yenyewe ya ndoa na usisongee karibu na ile sehemu yenyewe, kwa sababu leo utasongea pale ni rahisi sana kuangukia ndani. Kwa hivyo haya mambo ni jumla ni 10: kuswali, kufanya tawafu, kushika mswahafu, kubeba mswahafu. Haya ni mambo kwamba ni haramu kwa mwenye udhu, na ni haramu kwa mwenye janaba, na ni haramu kwa mwenye haidha na nifasi. Kisha ukiongeza kusoma Qur'ani na kukaa msikitini ni kwa ni sita, ni haramu kwa yule ambaye kwamba ana janaba. Kisha ukiongeza kupita msikitini, ukiongeza kufunga, ukiongeza talaq, ukiongeza tendo la ndoa, haya manne na yale sita itakuwa ni 10. Haya kwa jumla ni haramu kwa mwanamke ambaye kwamba ana haidhi ama nifasi. Mtu aweza kuuliza, siku hizi kuna watoto wengi wasoma, watu wengi wapenda kuhifadhi Qur'ani, hasa yani wanawake pia wako wanaohifadhi Qur'ani. Mtu katika kuhifadhi Qur'ani kwake, ikiwa yeye kila mwezi atapata haidhi, sio? Mwanamke kila mwezi atapata haidhi, na Qur'ani yajulikana ikiwa wewe ufanye muraja itaruka, sio? Sasa yeye mwanamke amepata haidhi, ataka kusoma Qur'ani ama ataka kufanya muraja Qur'ani yake ili isiruke, atafanya vipi? Jamhurul ulama, yani ulama wingi Shafi'ia na wengine wamesema kuwa Ahnaf na Hanabila wasema kuwa ni haramu kusoma Qur'ani kwa nia ya kusoma Qur'ani, kwa sababu mtu aweza kusoma Qur'ani lengo lake si Qur'ani yenyewe. Kwa mfano, mtu ataka kusoma dua tu baada ya swala, asoma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Hii ni dua, lakini pia ni aya katika Qur'ani. Je, ni haramu pia mtu ambaye kwamba ana janaba ama ana hedhi na nifasi, ni haramu kusoma hii kwa nia ya dua? Ikiwa yuasoma kwa nia ya dua au kwa nia pengine mpita mahali Giza yuogopa, akasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni Qur'ani, lakini hapa nia yake ni kusoma kujikinga, hakuna shida. Iliyokatazwa ni kusoma kwa nia ya Qur'ani yenyewe, yani kwa kusudia thawabu ya kusoma Qur'ani. Lakini ikiwa umesoma kwa nia, pengine wewe umepita msikitini watu waswali, wewe ni mwanamke, au mwanamume una janaba, uko umepita nje ya msikiti ukasikia mama amekosea, waweza kumrekebisha. Kule kumrekebisha utakuwa umesoma Qur'ani hujasoma? Umesoma, lakini nia yako si kusoma Qur'ani, nia yako ni kurekebisha. Kwa hivyo ni tofauti. Lakini sasa huyu mwanamke ambaye kwamba amehifadhi Qur'ani atakufanya murajaa, lau atasoma ile Qur'ani, lengo lake ni Qur'ani. Jamhurul ulama amesema ni haramu hata kama atakufanya murajaa au hata kama ni lengo la kujisomesha. Lakini katika Imam Malik kuna kauli yasema ikiwa mwanamke ana haidhi ama ana nifas aruhusiwa kusoma Qur'ani kwa nia ya taallum. Na lau utataka wewe hata kama atakufanya murajaa, si lazima kusoma. Mtu murajaa aweza kusikiza Qur'ani, kusikiza si haram. Waweza ukawasha wewe kama ni simu ama nini ukasikiza Qur'an, ikawa ni murajaa pia. Au wewe waweza ukaweka tab yako Qur'ani ukawa waisoma na macho, yani kupitisha kwenye moyo ama kwenye macho bila kutamka, ambao umeharamu ni talaffuz, ni kutamka. Waweza kuisoma kwenye moyo, yani kuipitisha, kustahdhir zile aya kwenye moyo wako, kwenye akili yako, au kaangalia na macho peke yake. Ambao ni haramu ni ile kusoma yenyewe kwa kutamka zile lafdhi kwa nia ya kusoma ile Qur'ani. Kwa hivyo ni haramu mwanamke kusoma Qur'ani kwa nia ya kusoma Qur'ani. Kwa hivyo kwa hapo itakuwa tumemaliza hadath akbar, mambo ambayo kwamba ni haramu kwa mwenye hadath akbar. Kisha kwa jumla mambo ambayo kwamba yanamlazimisha mtu kuoga wanaita mujibatul ghusli. Katika sheria ni mambo sita. Mambo sita yakimpata mtu inakuwa ni lazima aoge. Matatu katika haya sita ni special kwa wanawake peke yao, na matatu yaliyobakia tunashirikiana wanaume na wanawake. Matatu ambayo kwamba tunashirikiana wanaume na wanawake ni janaba. Janaba mwanamume aweza kupata, mwanamke aweza kupata. Ya pili ambayo janaba ni aidha tumesema ni kwa kupata janaba ni njia mbili, kwa ilajul hashafa, mwanamume kutia kichwa cha dhakari kwa mwanamke, huyu mwanamume ampata janaba na mwanamke pia ampata janaba. Njia ya pili ambayo kwamba inakufanya lazima uoge ni kutokwa na manii. Ukitokwa na manii pia ni lazima mtu kuoga, na manii mwanamume amtoka na mwanamke yamtoka. Kwa hivyo haya mawili tutashirikiana, mwanamume na mwanamke. Pia mauti, mtu akifa si lazima aoshwe. Kwa hivyo mauti ni katika mujibatul ghusli. Leo mtu atakufa ni lazima, au si yeye kwake yeye kuoga, lakini kwa wale ambao kwamba wako hai ni lazima wamuoshe yule maiti. Kwa hivyo maiti, yani kwenye kufa mwanamume yuafa na mwanamke pia yuafa. Kwa hivyo kwenye yani sexual intercourse, kwenye kutokwa na manii, kwenye kufa ni sababu tatu ambazo kwamba zinasababisha kuoga kwa mwanamume na kwa mwanamke. Yalobaki ni matatu ambayo kwamba ni hasa kwa mwanamke peke yake. Ya kwanza ni haidhi. Haidhi mwanamume hapati haidhi. Ya pili ni nifas, mwanamume hapati nifasi, ni mwanamke peke yake. Ya tatu ni wilada. Leo mwanamke atazaa bila kutokwa na damu ya nifas, pia ni lazima aoge. Kwa hivyo haidhi, nifas na wilada ni mambo matatu ambayo kwamba yanamlazimisha mwanamke kuoga. Na yale mengine kwa jumla itakuwa ni mambo sita, lao mtu atampata ni lazima aoge. Na kuoga kwenyewe, sharti za kuoga ni yale yale tuliyosema kwenye sharti za udhu. Lazima alislamu, lazima atamyizu, lazima maji yawe ni tahara. Yote haya ni lazima yapatikane. Yale yanayolazimika kwenye udhu ni lazima yapatikane kwenye ghusli wakati wa wanapotaka kuoga. Kwa hivyo kwa jumla hadath akbar state yake ni hivyo, kwa mtu akiwa nayo anaharamishwa na mambo kadhaa, na ikitaka kuitoa hadath akbar njia yake ni kuoga. Na lao utakuwa umekosa maji ya kuoga, tulisema jana, utafanya kama vile leo mtu akikosa maji ya kutawadha atafanya nini? Tayammum, sio? Na ukitaka kufanya, ukikosa maji ya kuoga vile vile utafanya tayammum. Na tayammum haitofautiani. Tayammum ya kutawadha ni ile ile, tayammum ya kuoga ni ile ile.
Ukiwa wewe huna udhu, umekosa maji, unataka kuswali, tayammum utaosha uso na kupanguza mikono, utapanguza uso na mchanga na mikono. Vile vile ikiwa una janaba wataka kuswali hukupata maji, utatayamam vile vile na kupanguza uso na mkono peke yake. Mmoja katika masahaba wakati alikuwa na janaba ataka kufanya tayammum, akaenda akajibiringiza biringiza kwenye mchanga, akafikiri kwa tayammum ni lazima mchanga ujipanguze mwili wote. Mtume sallam akamwambia, leo ungekuwa umefanya kupanguza uso na mikono pia ingekuwa imekutosha. Kwa hivyo vile vile tayammum ya udhu ni tayammum ambayo kwamba ya kuoga. Na tayammum wamesema, yani sababu za tayammum ni nyingi ukitaka kuzihesabu, lakini yote inakuja kwa sababu moja peke yake. Kuna ulama wengine wasema tayammum ni tatu. Wamesema faqdul mai, wengine wakasema ihtiyajuhu li hayawani muhtaram, yani leo mtu ataka kutawadha kisha yale maji ni yale yale, hakuna mengine, kuna hayawani ambaye kwamba ataka haya maji, ni vizuri umpatie yule hayawani, lakini kwa sharti awe ni hayawani muhtaram. Umpatie yale maji, wewe ufanye nini? Ufanye tayammum. Je, kuna hayawani ambaye kwamba si muhtaram? Hayawani ambaye kwamba si muhtaram, ulama wamesema ni watu sita. Kwanza ambaye kwamba ni hayawani ambaye kwamba si muhtaram ni tariku salah. Tariku salati, mtu ambaye kwamba haswali, kwenye sheria wamegawanyika mara mbili. Aidha mtu haswali kwa sababu ya uvivu, ni mvivu, haswali kwa sababu ni mvivu, lakini yeye yuwajua swala ni faradhi, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifaradhishia swala, ni lazima ni swali, lakini mimi kwa uvivu wangu si swali. Huyu ni Muislamu lakini ni fasik. Na lau kutakuwa na khilafa au kutakuwa na imama ya Uislamu, yule imamu ni lazima amlazimishe yule mtu swali. Lau atakataa baada ya amri ya imamu kumwambia swali, huyo sasa atakuwa ni tariku salat ambaye kwamba ni mtu atakuwa si muhtaram. Lau atataka maji na wewe wahitaji yale maji kwa udhu, si lazima umpatie. Wa pili ambaye kwamba ni hayawan ghairu muhtaram ni azani almuhsan. Azani almuhsan ni mwanamume au mwanamke ambaye kwamba aliwahi kuwa katika ndoa ya halali, akalala na huyo ni mwendani wake, kisha akaenda kufanya kitendo cha ndoa nje ya ndoa. Yani mwanamume au mwanamke ambaye kwamba aliwahi kuoa kwa halali, hakuna kwa haramu, yani aliwahi kuoa kisha akafanya kitendo cha ndoa, si kuoa peke yake, waweza kuwa umeoa ukawacha bila kumfanya kitu. Kwa hivyo ili uwezane muhsan lazima uwe umeoa au umeolewa, kisha ushafanya kile kitendo, kisha aidha uko naye mke wako ama mume wako ama umewachwa, hiyo haidhuru, kisha ukaenda ukafanya kitendo cha haramu, zina, huyu ndio zani muhsan ambaye kwamba hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini leo yani kuna mtu ambaye kwamba pengine ali'adhu billah ni mtu ni mzinifu, akaenda kazini tena, huyu hawi zani al-muhsan. Ili uwe zani al-muhsan lazima uwe ushapita katika ndoa ya halali, ushafanya kile kitendo, kisha ukaenda kufanya haramu nje ya ndoa. Ukiwa katika hali kama hiyo, wewe ni wahesabiwa katika hayawan ghair muhtaram katika sheria. Wa pili ni huyo. Watatu ni mtu ambaye kwamba anasema ni al-kalbul aqur. Al-kalbul aqur ni mbwa ambaye kwamba ana madhara, aweza kukudhuru, yani muftaris. Mbwa ambaye kwamba aweza kukuataka wakati wote na hana manufaa. Huyu ni kalbu aqur ambaye kwamba akiwa na kiu si lazima umpatie maji. Mwingine ni murtad. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi katika imani na Uislamu. Mtu akitoka katika Uislamu pia una haki, yani ni hayawan ghair muhtaram, kwa maana waweza kumkataza maji. Mwingine ni khinzir. Khinzir hata kama hana madhara, hata kama si muftaris, si lazima awe aqur. Khinzir hakuna aqur. Khinzir akiwa ahitaji maji na yale maji wahitaji kutawadha, wafaa utawadha, usimpatie yale maji. Lakini hapa kuna kitu kimoja, sheria imesema waweza kumkataza yule mtu maji, haikusema ni lazima umkataze maji. Yani kwa mfano mimi nina jirani yangu ambaye kwamba ni zani muhsan, na hapa hakuna khilafa ambapo kwamba waweza kufanya hukumu ambapo kwamba akampiga mawe mpaka akafa. Ama na jirani yangu ambaye ni murtad, ametoka kwenye Uislamu, wala billah min dhalik, na siwezi kumfanyia hukumu mimi na hakuna khilafa.
Sheria imesema ninayo right ya kumkataza kumpa maji, lakini ni lazima? Si lazima. Kwa maana lao mimi nimeona kuna maslahi, leo nikimpa maji naweza kuwa karibu naye akarudi kwenye Uislamu nikazungumza naye, waweza kumpatia. Si haramu kumpatia maji, lakini wafaa kumkataza maji. Kwa hivyo ni tofauti ukisema ni haramu kumpa mtu, na ni tofauti kusema wafaa kumkataza, yani wewe una khiari aidha umpatie ama usimpatie. Kwa hivyo hayawana ambaye si muhtaram ni tariku salati kasalan baada amri al-imam, baada ya imam ashamamrisha swala akakataa. Kisha zani al-muhsan, kisha al-kalbu al-aqur ambaye kwamba ni mbwa ambaye kwamba ana madhara, kisha al-murtad ambaye kwamba ametoka katika dini ya Uislamu aidha kwa kauli ama kwa fi'li, kisha al-kafiru al-harbi, kafiri ambaye kwamba hakuna ahadi yoyote baina sisi na yeye, tofauti na kafir ambaye kwamba sisi na yeye kuna ahadi ama kuna yani muahada ama kuna yani makubaliano yote ya kuishi na amani. Miongoni mwa makubaliano ya amani siku hizi ni kuwa wewe uende nchi uingie na visa, ile visa tayari ni kuwa wewe umeingia hapa kwa amani. Kwa hivyo yule kafiri anaishi katika ile nchi ulioingia umpawa visa si kafiru harbi, tayari wewe umeingia kwa kukubali makubaliano yao kuwa utachunga ahadi ambayo kwamba inaonyesha katika ile visa. Ile visa ina masharti yake. Miongoni mwa masharti yake ni kuchunga wale wananchi ambao kwamba wewe waingia. Kwa hivyo ule itakuwa si kafir harbi. Kafir harbi ni mtu ambaye kwamba sisi na yeye kuna vita, kisha hakuna makubaliano yoyote baina sisi na wao ya amani, ambao kwa leo waweza kusema ni Sahaina au Zionist ambao kwamba wako wanapiga ndugu zetu katika Baitul Maqdis. Wa mwisho tumesema ni khinzir, hata kama si aqur, khinzir ni hayawan ghair muhtaram. Kwa hivyo tayammum, ikiwa wewe unataka kutayammum na hawa sampuli sita ya watu wataka maji, si hufai kuwapatia. Lakini leo kuna mbuzi hahitaji maji, leo kuna Muislamu mwenzako hahitaji maji, na maji ni yale peke yake, haufai kusema mimi lazima nitawadhi ule mwenzangu afe na kiu. Wafaa kumpatia ule maji, kisha wewe utachukua mchanga ufanye tayammum. Kwa hivyo khulasatul kalam, sababu tayammum arraisi, yani sababu ya tayammum ya msingi ni yani al-ajzu an isti'mal al-ma'i hissan au ma'nan. Al-ajzu ni kuwa wewe kutoweza kutumia maji either physically ama yani hissan, either ni physically mkono wako pengine una jeraha ukitumia maji utadhurika, au ma'nan, au yani wewe huumii, yani katika physical huna shida yoyote, lakini yale maji either yako mbali, either yale maji yani pengine kuna mtu ayahitajia, ndio maana hissan au ma'nan. Kwa hivyo ukipatikana sababu yote kukosa maji, unakuwa wewe badala ya kutawadha ama kuoga wafanya tayammum, ambazo kwamba arkan zake kama vile udhu, rukni ya kwanza ya tayammum ni naqlu turab, kuwa wewe kugurisha mchanga. Kugurisha mchanga ni fardhi katika tayammum, lakini katika udhu si lazima kugurisha maji. Wewe ukichukua uso wako ukiweka kwenye maji akapita, udhu umeswihi. Lakini kwenye tayammum ukisimama wewe vumbi likaja kukupiga uso, bado tayammum yako haiko sawa. Ni lazima kupatikana naql ya turab, lazima uchukue mchanga kisha upanguze. Kwa hivyo ukisimama nitasimama ikaja mchanga kwa kupiga uso, bado tayammum haijapatikana. Pili, upatikane na nia. Nia ambayo kwamba kawaida ni inakufungamana na kitendo cha kwanza katika ile ibada, ambapo kwamba nia wakati wa kupanguza uso. Kisha kuwe na dharba ya pili. Haifai wewe uchukue mchanga mara moja ya tayammum, ile ile pigo ya kwanza upanguze uso, ikabaki ukapanguza mkono, haijatosha. Lazima upige mapigo mawili tofauti. Pigo la kwanza la kupanguza uso, pigo la pili la kupanguza mikono. Kwa hivyo ni lazima, na ni lazima pia atartib, kwanza upanguze uso kisha upanguze mikono. Katika kupanguza uso si rahisi mchanga ukaweza kueneza kwenye uso wote, kwa sababu maji kwenye ghusli, kwenye udhu, waambiwa maji ni lazima yafike kila sehemu ya uso, sio? Kwa sababu maji ni soft, inatembea rahisi, lakini mchanga si rahisi kutembea. Kwa hivyo mchanga huwezi, itabidi wewe uchukue mchanga ujisugue sugue kote. Wewe ukichukua mchanga ukapiga kwenye uso, at least majority ya face yako imepitwa na mchanga, imetosha. Tofauti na kwenye udhu, wewe hata kama una ndevu, kama ndevu zako ni kafifu, yani ndevu ambazo kwamba mtu akikuangalia haoni ngozi, Hizi ndevu kwa kutawadha kama za Ustadh Salim pale, lazima uhakikishe maji upitishe kwenye ndevu. Lakini ikiwa ni ndevu hafifu ambazo kwamba mtu akikuangalia yuaona ngozi yako, hizi ni ndevu ambazo kwamba ni hafifu, si lazima ufanye, yani wanasema takhlilul lihya, si lazima. Lakini kwenye tayammum wewe hata kama una ndevu kiasi gani hauwezi kusema utapitisha mchanga kwenye ndevu. Kisha tayammum hakuna sunna ambazo kwamba kwa mfano kama sunna za udhu kusema at-tathlith kwenye udhu ni sunna ufanye mara tatu, sio? Kwenye tayammum hakuna sunna ya kufanya mara tatu. Hakuna sunna ya kusukutua. Lakini iko sunna ya kutanguliza mkono wa kulia kabla mkono wa kushoto. Mfahamiana? Iko sunna. Na kisha ukishapatikana arkani hizo, kitu ambacho kwamba kinavunja tayammum. Tumesema kuna nawaqidul wudu, vile vile kuna nawaqidut tayammum. Nawaqidut tayammum ya kwanza, yale yote ambayo kwamba manne tumetaja yanaharibu udhu, pia yanaharibu tayammum. Kisha ongezea mawili. Ya kwanza, mtu akirtadi, akitoka kwenye Uislamu. Mtu akitoka kwenye Uislamu na alikuwa ana tayammum, tayammum yake imebatilika. Lakini mtu kwa mfano ana udhu, kisha akatoka kwenye Uislamu akartadi, kisha akarudi kwenye Uislamu, bado udhu wake haujaharibika, kwa sababu udhu ni strong kuliko tayammum. Lakini tayammum ukirtadi, ukisilimu tena lazima ufanye tayammum tena. Tayammum ni tahara hafifu. Hata utaona wewe mtu akiwa na udhu aweza akaswali swala tano za faradhi kwa udhu moja, lakini tayammum huwezi. Ukiswali dhuhuri na tayammum, ikifika alasiri lazima ufanye tayammum tena. Tayammum waweza kuswali faradhi moja na sunna unazotaka. Kisha tayammum pia lazima, ukitayammum lazima wakati huo ushaingia. Lakini udhu waweza kutawadhi kabla time ya swala kuingia. Kitu kingine ambacho kwamba kinafanya tayammum kubatilika ni kupatikana maji. Ikiwa wewe ulifanya tayammum kwa sababu ya kukosa maji. Kwa mfano wewe ulifanya tayammum kwa kukosa maji, kisha katika hali yako tayammum kwamba maji yashakuja, hauwezi shafanya tayari tayammum, acha ni swali hivyo hivyo, haiwezekani. Ile tayammum ishabatilika, ni lazima ufanye nini? Uende ukatawadhi kwa sababu maji yashapatikana. Nafikiri khulasatul kalam, tayammum sababu zake na arkan zake na mubtilat zake itakuwa ni hizo, na hadath akbar kama tulivyoeleza, wakati umesongea. Mungu Subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Nukta moja tu kabla sijamaliza, mtu aweza kuuliza, tumesema katika kufunga Ramadhani au kufunga, yani mwanamke akiwa na haidhi kufunga ni haram, sio? Kuna ndugu zetu wanawake ambao kwamba wapenda kufunga Ramadhani yote, sio? Akakwambia mimi naweza kutumia dawa, ile dawa ikawa yazuia nini haidhi isije, ili nipate nini kufunga Ramadhani yote. Je, yafaa mwanamke kutumia dawa ambayo kwamba itakuwa imezuia haidhi ama imechelewesha haidhi kuja ili apate kufunga Ramadhani yote? Kwanza, kwa kuwa yafaa ama haifai? Yafaa. Mwanamke aweza kutumia dawa za kuzuia haidhi ili aweze kufunga Ramadhani yote, lakini kwa shuruti. Wamesema takriban shuruti tatu ama nne. Ya kwanza, ile dawa awe amepawa na daktari, aidha mwanamume ama mwanamke ambaye kwamba ni daktari mwaminifu. Baada ya kumwambia kwa dawa kama hii haiwezi kukudhuru wewe specifically, kwa sababu daktari atakwambia hii dawa haina madhara kwa umumu nas, lakini hajakufanyia wewe yani tahlil, aka check up, akakuangalia pengine wewe una infection na hii dawa. Kwa hivyo daktari lazima akuangalie wewe hali yako, kisha akwambie hii dawa haikudhuru wewe. Pili, ile dawa iwe yajulikana katika jamii, yani watu wajua kwa hii dawa haina madhara. Tatu, ikiwa ni mwanamke ambaye kwamba ana mume, lazima achukue ruhusa ya mume wake kutumia dawa kama ile. Nne, ambapo kwamba ni muhimu zaidi, ile dawa isiwe itakuzuia wewe kupata hedhi milele. Kwa sababu kutopata hedhi milele maana ni kutopata kizazi milele. Na kufunga kizazi ni haram. Kufunga kizazi milele ni haram. Lakini kufunga kizazi yani kwa muda fulani yaweza kuwa haramu, yaweza kuwa halali kulingana na sababu unaofanya. Ikiwa funga kizazi wewe sababu uogopa riziki, Wataki kuzaa watoto 10, waona yani mimi nikizaa wawili wamenishinda 10 nitawapeleka wapi kwa sababu ya chakula? Ni haramu kwa sababu riziki yatoka kwa nani? Kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu mwenyewe ndo anaopatia watu riziki. Wewe si jukumu lako la riziki. Wewe ulikuwa walisho ukiwa tumboni kwa mamako. Lakini ikiwa pengine wafunga kizazi kwa muda fulani, sababu pengine uzazi wako daktari amesema hauwezi kushika mimba kila mwaka, una udhaifu, haina shida. Au umefunga uzazi kwa sababu ni mwanamke bado wataka kuendelea masomo, haina shida. Lakini si kufunga milele, kufunga kwa muda fulani. Na pia ile dawa isiwe na madhara. Lakini kufunga milele ni haramu kwa mwanamume na kwa mwanamke, kwa sababu ni kinyume na maqasid ya sheria. Katika maqasid ya sheria tano, moja wao ni hifdhun nasli, kutunga kizazi. Kwa sababu leo kila mtu atafunga kizazi milele, watu wataisha. Kwa hivyo khulasatul jawab ni kuwa yafaa mwanamke kutumia dawa ambayo kwamba itamzuia haidhi yake kwa sharti tulizotaja. Pia sasa, lakini inaweza kuwa je, ni bora mwanamke atumie hizi dawa ama ni bora awache kadari ya Mungu vile ilivyo? Bora ni mwanamke kuacha vile Mungu alivyompangia, kwa sababu Mungu ndio ajua maslahi yako wewe. Kufaa yafaa ikiwa sharti zimetimia, lakini afdal ni kwa wewe madamu Mungu amekupangia ada yako kila mwezi, ile ni afya kwako wewe. Na wewe madamu unayo ile himma na hamu ya kufunga, Mungu atakuandikia thawabu, lakini kisha baadaye utalipa zile saumu. Nafikiri mpaka hapo itakuwa imefahamika. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mungu subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana.